He, jamani Athumani, huyu mtu anataka tufe na njaa. Mzimu Kikofia, leo nimekusurprise, kula chuma hiyo inaitwa kibuyu mnato.
Kunyangisi Athumani.
Mimi ndo Athumani Makofi, kula chuma hiyo. I say bro, naomba msaada wako, wanataka wanile nyama hawa. Athumani, Athumani, fanya mambo yote lakini usiondoke na kafara yetu. Si unajua mwenyewe sisi hatujala nyama muda mrefu. Mzimu kishingo upande, nenda kachume matembele. Huyu bwana naondoka naye sasa hivi, hakuna kula nyama za watu, hakuna kutoa kafara tena.
Athumani, acha utani, unajua tangu lini sisi mizimu tukala mboga za majani? Unataka tule matembele? Ah, hilo swala haliwezekani.
Chonde chonde Athumani, chuki tuchukie, lakini diko letu tuachie. Sisi ni mizimu, tunaishi huku kuzimu, hatuli mboga za majani sisi. Chakula chetu ni haya makafara, alafu unataka uondoke naye? Kanga lubeta nyie, mjifunze kula mboga za majani. Huyu bwana naondoka naye hamumpati tena.
Ha, ujinga huu! Yaani kafara inarudi tena duniani? Huyu Athumani, huyu Athumani. Ah.
Uwi Athumani.
Tuliza wenge mama Chanja. Wewe ulinidanganya sio? Si uliniambia kwamba Athumani amegeuzwa mbuzi na kutupwa kwenye msitu wa mizimu? Huyu ni nani?
Baba Chanja, hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Kwa nini huyu Athumani anazidi kutusumbua akili, ili hali wale wachawi waliniambia kwamba wamemgeuza mbuzi na kumtupa mbali na wao?
Ah, huyu sio mtu wa kawaida.
Heshima na utukufu ni vyako mzee Mnoge. Karibu sana Karunde. Vipi, kwema huko unakotoka? Hapana, si kwema hata kidogo mzee Mnoge. Yule Athumani Makofi uliyemgeuza mbuzi na kumtupa kwenye msitu wa mizimu amerudi tena na anatusumbua kama kawaida.
Ha, mbona si kawaida? Kwa hiyo tuseme mizimu wameikataa kafara ya yule bwana? Na kwa nini wamrudishe tena duniani? Hapana, hilo ni jambo la kushangaza kidogo.
Sisi wenyewe tumeona ni jambo la ajabu sana hili. Inawezekana vipi mtu apelekwe kuzimu katika hali ya umbuzi alafu arudi katika hali ya ubinadamu?
Ha, hili somo ni jipya kwangu. Toka nianze uchawi sijawahi kuona tukio kama hili.
Ndio hivyo mzee wetu Mnoge, na sisi tulikuwa tunaomba msaada sasa hivi, maana yule jamaa kashaanza kuingia pale kambini na kuanza kutulamba makofi. Ikiwezekana twende ukatusaidie kumdhibiti, na safari hii kama atakuwa mbuzi ni bora tumle nyama sisi wenyewe kuliko kumpeleka tena huko uzimuni.
Sawa, ngoja twende nikamfunze funzo ambalo hata kuja kulisahau kwenye maisha yake. Kanga Lubeta, ningechelewa dakika 2 tu wangesha kugeuza supu wale. Alafu wale wachawi wananizoea sana kunipeleka mazingira ya kijingajinga kama yale. Alafu hata we mwenyewe ni mchawi. Oya, we mchawi, jamani mchawi.
Bwana mdogo, yani mimi nimekuokoa kule kuzimu, nimekuleta huku duniani, alafu ataka kuniletea gesi? Kula chuma hiyo.
Oya we mchawi, yani unanipiga mimi bila sababu yoyote. Wewe ni mchawi, jamani mchawi. Pumbavu, kafara kihelehele wewe usiyekuwa na shukurani. Yani mimi nimekutoa kuzimu, nimekuleta huku bure kabisa, halafu ataka kuniletea gesi? Kula hiyo nyingine inaitwa funua komwe. Ui, majirani mchawi ananiua huku. Nimezipata hizi taarifa za kustaajabisha kwamba yule kijana amerudi tena hapa duniani. Ni jambo la kustaajabisha kidogo, lakini niwatoe shaka na niwaahidi kitu kimoja. Sasa hivi tunamdhibiti na kumpika supu wenyewe hapa pangoni. Kweli kabisa mzee Mnoge, ni sahihi. Tunataka tuufanye mwisho wa Athumani uwe ni wa kikatili zaidi. Tumkatekate vipande wenyewe, tumpike supu na tumle, tuone kama atarudi tena duniani. Tawile, sasa nataka Athumani atafutwe popote alipo, apatikane.
Jamani Nondo, ako kamdomo kako kakindege, mimi ndo kananichanganya akili.
Karaba, mwanamke unayoyajua mapenzi sijawahi kuona hapa duniani. Halala, Karaba, wewe ni malaya wa design gani? Malaya mwisho na kukutana mpenda mbavu. Leo upo na Nondo. Nondo, niachie mbunyeto hiyo. Najua unanifahamu vizuri. Nishawahi kukugeuza paka wewe.
Nondo, usimuogope. Huyu ni mchumba tu kama wachumba wengine.
Athumani, nimeyasikia matukio yako mengi ya kutisha, lakini mbele ya demu mwanangu mimi sikuogopi. Nondo, mie kwa majina naitwa Athumani Makofi. Kula hii moja inaitwa Kibwata Mpukucho. Karaba, mimi naenda nyumbani.
He, jamani nyie, huyu Nondo kweli ni mwanaume suluwali. Yaani kofi moja tu tayari kakimbia.
Mimi ndo gwiji, kiboko ya makofi, lazima akimbie tu pumbavu zake yule. Si bure, huu upepo unaashiria kwamba kuna kiburuzi kinakuja hapa. Ngoja nijiandae. Nilijua tu lazima utarudi tena kwangu wewe. Kijana, kama unavyoiona sura yangu ilivyo, ndivyo roho yangu pia ilivyo. Safari hii na kuonea huruma sana kwamba dunia ndo unaiaga tena. Hola, leo umeingia cha kike babu, kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!